Iqra FM.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Radio Iqra FM Mwanza, leo tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025 umefanyika uzinduzi wa msikiti katika eneo la Luchelele, yani kata ya Luchelele inayopatikana hapa hapa jijini Mwanza, wilaya ya Nyamagana, ambapo uzinduzi huu ni msikiti mkubwa kabisa ambao wenye hadhi ya juu. Msikiti huu umejengwa kwa kushirikiana na taasisi ya Mwinyi Baraka Islamic Foundation pamoja na taasisi ya Karata Charity ambayo wameshirikiana na kuweza kutimiza zoezi hili la ujenzi wa msikiti huu. Na zoezi hili limefanyika leo na uzinduzi umefanyika hii leo ukihudhuriwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke. Sasa baada ya uzinduzi huo, twende tukatazame tukio zima namna jinsi ambavyo ilivyokuwa.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Subiri kwanza. Nasoma hivi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام
Subiri kwanza.
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Umeweka kwenye picha.
أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Hii uwezo wake ni mdogo.
فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله
Inshallah, baada ya Qur'ani tukufu, wageni waalikwa, kwa dakika chache tutakazokuwa hapa, ni vizuri ama ni vyema tukajua kwa uchache viongozi wetu tulionao mbele hapa, na kwa haraka haraka tutambue tu uwepo wa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, mwanaharakati huyu, na tuzidi kumwombea dua kwa yale anayoyafanya. Na walillahi alhamdu, pia tunaye ndugu zetu hawa ambao kihakika wamefanya kazi kubwa ya kutujengea msikiti huu na madrasa, na mengi mazuri tunatarajia katika eneo hili kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu. Lakini tunao ndugu zetu wa Mwenye Baraka Islamic Foundation, yupo hapa Sheikh Yusuf Bioga, mjumbe wa bodi ya Mwenye Baraka, yupo hapa Sheikh Idi, mjumbe wa bodi, yupo mwasibu wa Mwenye Baraka ndugu yetu Tafawa, lakini pia yupo mjumbe Mwalimu Ramadhani. Mwalimu Ramadhani yupo hapa, lakini pia tunaye mwalimu ambaye atakuwa hapa kituoni, Ustadh Abdurrahman Muhammad. Hebu simama kidogo mwalimu. Huyu ndio tutakayekuwa naye hapa, mumwombee dua na mengi mazuri myaelekeze kwake kwa dua, ili aweze kufanya kazi inayotarajiwa na sisi sote hapa. Lakini pia tutambue uwepo wa katibu wetu wa mkoa, yupo hapa, nimuombe pia naye asimame, kwa sababu namna alivyovaa tunaweza tusimtambue leo. Huyu ndio katibu wetu wa mkoa, kazi anayofanya ni njema, ni nzuri. Basi kwa uchache huu naomba nimuite kwa haraka haraka tu Sayyid Shujat Aisha. Aha, nakuomba kwa introduction kidogo for Ikhwani Alkarim.
Thank you so much, everybody. I am very thankful to Sheikh, brother from Mini Baraka, my dear people from the community, the sisters and mother. Thank you so much, and assalamu alaikum. My name is Shujat Ali Shah. I am program manager in Qatar Charity. I have my team. They will introduce themselves later. The contribution of the company, this JNKT Construction, they work hard. This plot was very hard and very tough. This project was supposed to complete it 6 months before, but it took 6 extra months because of the kind of the land and there was some issue. But alhamdulillah, the project is completed now. And we are happy that this project is going to help the community and the children in the area to make them ready for their future education. And I would request all of the community and the stakeholders, especially Sheikh and this Mini Baraka team, to make it very good operational so we can do more and more projects in the future. And if there is any extension needed in the area, keeping in consideration the size of the students and some more classes needed, alhamdulillah, we will be trying to do them more in the future, inshallah. And another thing is, this is your place. You need to make it beautiful. This is the home of Allah. And the home of Allah is beautiful with the people. Without people, it doesn't look good. Okay, so we hope that it will be utilized properly, inshallah. And we hope for the best. Thank you so much.
Shukrani. Naamini maneno ni machache sana, utayakumbuka tu. Njoo bwana, tuwe tafsiri.
Nitaelezea alivyoelezea japokuwa siwezi kukumbuka yote. Amesema jina lake anaitwa Said, ni project programmer, yaani ni mtaalamu wa upangiliaji wa mipango ya Qatar Charity. Pia nawashukuru kwa kutania Hapa wote, lakini pia amezungumzia kwamba miradi hii ipo mingi, itaendelea kuwepo, lakini pia amesema kwamba hii ni nyumba ya Mungu, amesema ni nyumba ya Allah. Kwa hiyo wote tuendelee kuja hapa na tuendelee kuifurahia na kuitunza. Asante.
Hiki ndicho nilichotegemea. Kwa ufupi hivi sasa, kabla hatujaendelea na kwa kuwa maneno yetu ni mafupi, nimuombe sasa mkandarasi wetu aje kuelezea walau kwa uchache alipotokea, alipo na makusudio. Tunakuomba mkandarasi tafadhali, njoo useme machache ndani ya dakika hizi chache zisizozidi 5. Tunaamini tutanufaika tu.
Kwa jina naitwa Engineer Gando, ni mkandarasi kutoka kampuni ya ujenzi Ganket Construction. Ndio tulianza huu mradi wetu mwezi wa kwanza mwaka 2024 kwa mkataba wa shilingi milioni 165 kutoka kwa watu wa Qatar Charity ambao tuko nao hapa leo, na tumechelewa kidogo kumaliza mradi wetu ambao ulikuwa ni miezi 6 kwa sababu ya changamoto ambazo tulikutana nazo kwenye site yetu hii. Hasa eneo hili lilikuwa na changamoto kwa sababu ni sehemu ambayo kulikuwa ni mgodi wa mchanga. Nafikiri jamii inaweza kuona eneo lingine ambalo liko pembeni yetu bado lina changamoto kubwa, lakini nawashukuru watu wa Qatar wamepambana, hatimaye tumeweza kukamilisha mradi kwa 100%. Lakini pia nawashukuru watu wa Mwenye Baraka ambao pia wamekuwa bega kwa bega na sisi, bila kumsahau Sheikh Kabeke ambaye hakusita kututembelea mara kwa mara kwa ajili ya kututia moyo pamoja na changamoto tulizokuwa tunakutana nazo. Naomba kuwasilisha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naitwa Yusuf Bihoga, tunatoka Mwenye Baraka Islamic Foundation. Kwanza tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa Shekhe wa mkoa wetu huu wa Mwanza. Sisi tulivyochukua ile eneo tulikuwa hatulijui na wala hatujafika, lakini tulimuomba shekhe na timu yake ndio ukaja hapa wakalijua pamoja na watu wa ardhi na wakalitambua. Kwa usimamizi huo, lakini vile vile na usimamizi wa mara kwa mara kuja kuwasimamia wajenzi, shekhe wa mkoa na timu yake ilikuwa inafanya kazi hiyo. Shekhe, tunakushukuru sana. La pili, tuwashukuru ndugu zetu wa Qatar. Ndugu zetu hawa tuna ushirikiano mzuri, wako hapa, tumeanza nao, lakini tulienda kuonyesha eneo letu kule Babati, lakini tuna eneo lingine tutakwenda nao Kigoma. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wa Qatar tunawashukuru sana kwa jambo hili la kutujengea vituo kama hivi. Sisi Mwenye Baraka Islamic Foundation huku si wenyeji sana, tulikita sana Dar es Salaam pamoja na Pwani, kule ndio tuna maeneo kadhaa, lakini sasa tumeamua kutoka, tumeanza hapa Mwanza, tutakwenda Babati na maeneo mengine. Hii ni taasisi yenu, naomba ushirikiano inshallah katika kulipeleka gurudumu mbele la dini yetu ya Uislamu. Tumekuja pamoja na imamu hapa, nafikiri mmeonyeshwa, na ndio vile vile ni mwalimu wa watoto wenu. Kwa hiyo tunaomba sasa watoto waje waandikishwe ili kazi ya dini ianze. Baada ya kuwasema hayo, tunawashukuru sana kwa kuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah ni neno hilo kutoka kwa mwakilishi wa Mwenye Baraka Islamic Foundation. Na hivi sasa tumuombe sasa kwa heshima na taadhima shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, kazi kubwa unaifanya inaonekana, wasioiona waache hivyo hivyo, huwezi kuwalazimisha watu waone. Mungu mwenyewe akiona na Mtume sallallahu alaihi wasallam yatosha, na sisi wengine waumini tunawaona. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa mwakilishi wa mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation, ndugu yangu Sheikh Bihoga, lakini nitambue kuwepo kwa mkurugenzi mkazi wa Jumuiyati Qatar Al-Khairia ndugu yetu Amjad Tahani, lakini pia nitambue kuwepo kwa bodi ya wadhamini ya Mwenye Baraka Islamic Foundation ambayo pamoja na kuwepo mwenyekiti, lakini yupo Sheikh Idi Omar ambaye ameongoza pia msafara huu. Yeye ni kiongozi wetu wa kiroho na ni khalifa mkuu wa Majlisi Al-Ula Al-Qadiria Al-Uwaisia, Engineer Gandhi, lakini katibu wetu wa baraza mkoa wa Mwanza Al-Ustadh Ramadhan Haruna Chanila, shekhe wetu wa kata hii ya Luchelele, simama kidogo kuone. Kwa salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti yupo? Mwenyekiti nayo simama tu salamu. Viongozi wenzangu tuliotoka BAKWATA mkoa, jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUWAKITA, mwenyekiti wa wilaya hii mama yangu Bititi binti Musa, lakini kwa sababu wilaya hii ya Nyamagana ni pacha na wilaya ya Ilemela, nimshukuru sana dada yangu Bi Fatma Rusendera kwa kuwepo kwako. Najua leo mna vikao kule, lakini najua umeomba radhi na mimi nimeshawaambia umekuja na timu kutuunga. Wajumbe wa baraza la mashekhe mlioko hapa, Sheikh Yusuf, waumini wa eneo hili, baadhi ya waumini mliotoka maeneo mbalimbali, kina baba na kina mama, waandishi wetu wa habari, nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin alladhi hatha al-mu'minin bibina'i al-masajid biqawlihi man bana masjidan lillah bana Allahu lahu fil janna mithlahu. Wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ashabul qulubil karima, inna al-majlis al-a'la li shu'uni al-islamiyya bi Tanzania fi muhafadhati Mwanza lahu sharafun 'azim بزيارتكم في هذه المدينة الطيبة، ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بضيوفنا الكرام. أيها الحاضرون، اعلموا أن المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بتنزانيا هي المؤسسة الأم التي تقوم بتربية جميع المؤسسات في أصحاب الفضيلة. إن لبلدنا 26 محافظة، أي دولة تنزانيا لها 26 محافظة، ومدينة موانزا من أكبر المدن بعد مدينة دار السلام. لها 7 ولايات: Nyamagana, Ilemela, Magu, Sengerema, Ukerewe, Misungwi وكويمبا. وتعتبر ثانية من حيث كثافة السكان.
Kama anna likulli muhafadhatin shaykha, fa shaykhu hadhihi almuhafadha ana Sheikh Hassan Kabeke. Wa ana aidha urahib bikum niyabatan an a'dha'i al-majlis al-a'la lishu'un al-islamiyya bitanzania Mwanza. Nashkur akhwana wa ikhwanuna Mwenye Baraka Islamic Foundation ala ra'sihim Sheikh Isa bin Uthman Isa المعروف مفتي لندن. نشكره شكرا عظيما، شكرا جزيلا. ونشكر أخونا إخواننا جمعية قطر الخيرية على رأسهم الدكتور الرئيس تنزانيا أمجد الطحان الذي جاء اليوم بفتح هذه المسجد. ومن أهم الأعمال التي أهتم بها في هذه المدينة هي وحدة الإسلام ووحدة جميع الأستاذة والأمة في تعليم ونشر الدين في المدارس والمساجد. مثلا في شهر شعبان نقوم بتذكير المسلمين أركان الإسلام، حيث ألقي محاضرة الاستقبال شهر رمضان، وحتى الآن ما زلنا مستمرا بهذا العمل العظيم. ضيوفنا الكرام، نشكركم على هذا عمل بناء المسجد في محافظتنا موانزا. إن لهذه المدينة أجواء حسبة الدعوة، فالمجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بمحافظة ترمي إلى إنشاء المستشفى في كل ولاية من ولاياتها، فنطلب منكم أن تمدوا له يد العون في إنشائها، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ومن إنشاء المستشفى الذي يقوم بعلاج مرضى المسلمين وغيرهم من البر الذي أمرنا الله تعالى أن نتعاون عليه. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال أيضا: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Watukufu wa Islamu na wale ambao si Waislamu tuliohudhuria katika shughuli hii nzito kubwa adhimu, na si nyingine ni kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti huu. Nipeleke shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Mwenye Baraka Islamic Foundation ambaye kiongozi wake ni ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Isa bin Uthman. Kwa hakika wamekuwa na mapenzi makubwa na wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa. Nyote ni mashahidi, wamehangaika wakapata uwanja kama alivyosema mwakilishi wake, na wakaja hapa wakaona hili ni eneo linalofaa kuendeleza Uislamu. Na baada ya hapo hawakubakia kimya, bali waliweza kuzungumza na watu mbalimbali. Hatimaye wakawapata ndugu zetu wa Jumuiya ya Qatar al-Khairia chini ya mkurugenzi mkazi Bwana Amjad Tahani na wenzie ambao wameshirikiana wakaja wametujengea kituo hichi. Lakini wakaona Mwenye Baraka wasituwekee tu kituo, haina maana ya msikiti kama hauswaliwi, hauna maana ya msikiti kama hakuna madrasa kusomesha watoto. Wameona ni vizuri paswaliwe hapa na pasomeshwe Qur'ani. Na kwa ukarimu wao mkubwa umetuletea mwalimu. Simama. Tunamsimamisha sana ili mumlahidhi na muweke kichwani, hasa watu wa eneo hili, ili atakuwa hapa na ataendelea kusomesha Qur'ani na ataendelea kuswalisha. Na ni vizuri basi sasa, ni vizuri wale waumini wa maeneo haya watambue msikiti huu una watu wanaousimamia, nao ni Mwenye Baraka Islamic Foundation. Watu na kawaida kituo kama hivi kikijengwa, mtu mjanja mjanja anaingia anaanza sasa kuweka yeye, anaweka bodi, anaweka wenyekiti. Baada ya miezi mitatu mnaingia kwenye vurugu na fujo. Ndio maana mmeona Mwenye Baraka wamenyanyuka wenyewe, bodi nzima iko hapa. Lakini Mwenye Baraka kama Mwenye Baraka inasimamiwa na Majlis al-A'la na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ambaye ndio mkuu wa taasisi zote. Ndio maana niko hapa, kwa maana hawa ni wetu, taasisi yetu, wameamua kulifanya hili, sisi tunawaunga mkono na tutasimamia kwa karibu. Ndio maana Sheikh wa kata yuko hapa, simama tena. Lengo letu ni kwamba utaratibu wote utafanywa kwa taratibu za Mwenye Baraka kuendesha kituo hichi, lakini kwa karibu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA itakuwa ikiangalia.
Na yasema haya mapema kwa sababu yanarekodiwa na yataishi. Tunachotaka sisi ni amani, tunataka utulivu. Na niwashukuru sana watu wa Qatar, Mungu awalipe kila la khair. Jumuiya ya Qatar al-Khairia, nashkurukum shukran jazilan kwa kuja kufanya jambo hili kubwa kabisa, na hasa mlipoona mwezi wa Ramadhani unakimbia, basi mkaona mlifanye jambo hili, tuanze kupata mahala pa kuswalia. Lakini mshukuru Engineer Gani na timu yake. Huyu mtu muungwana sana, muungwana sana. Lakini bwana John, maka hatuja kusema yuko wapi? Simama leo kavaa kanzu tumempotea. Mtu muungwana sana. Sasa hawa watu wametupenda. Na mimi kama mnavyonijua shekhe wenu napenda kupenya penya. Nimeshawaambia pia mambo mengi. Na inshallah tuseme amin. Wanaweza kutukubalia wakatusaidia. Tumeongea na Sheikh Isa mwenyewe kama mwenyekiti wa Mwenye Baraka, tumeongea na wanaweza kutusaidia. Tusemeni inshallah. Tuseme inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu atie taufiki ili mambo yetu yaende. Hawa watu wamefanya kazi kubwa, wamekuwa hapa, wamehangaika, na sisi tukapata nafasi tunakuja kuwaona, tunakuja kuona wanapoendelea. Nitumie nafasi hii kuwashukuru waumini wa maeneo haya. Wamenifuata zaidi ya mara moja, shekhe, tufungue msikiti, tuanze. Kama tulieni tu, tulieni. Walikuwa na jitihada fulani ya ujenzi wa msikiti katika maeneo haya, lakini wamefanya kwa jitihada zao binafsi. Hatimaye ulipopatikana huu, wameukubali na wamesema watauunga mkono. Katika baadhi ya nyakati nawakuta hapa kina mama hapa, wakati mwingine nikija kina baba. Kwa nawaombeni moyo ule ule mliouonyesha wakati msikiti huu unaandaliwa mpaka unajengwa. Kina mama wa maeneo haya, endeleeni kuwa na msikiti wenu. Kina baba wa maeneo haya, endeleeni kuwa na msikiti wenu huu. Na muhimu ni watoto kuja kusoma Qur'an. Muhimu ni huu msikiti uswaliwe. Hawa ndugu zetu wa Jumuiya Qatar Al-Khairia wanapotoa misaada kama hii, lengo lao ibada ya Mola ifanyike. Kwa hiyo haya ndio nimeona niyaseme katika shughuli hii. Na misikiti inatakiwa kuwa chanzo cha ulinzi wa amani ya nchi yetu. Ukiona msikiti mara fujo, mara imamu hatakiwi, mara kamati imefanya hivi, pale yuko shetani. Na kutokea pale inaweza kutokea uvunjifu wa amani. Nitumie nafasi hii kupitia hadhara hii kuiasa misikiti yote na kuwaomba mashehe zangu wa kata, mashehe wa wilaya ndani ya mkoa wa Mwanza. Tunaona mkoa ulivyotulia hivi sasa. Mkoa umetulia kabisa. Chonde chonde, mwezi wa Ramadhani unakuja, tuwaacheni Waislamu wafanye ibada zao kwa utulivu. Mara nyingi imezoeleka ikifika Ramadhani kuna wale waliokuwa hawaswali wako nje huko. Ikifika Ramadhani wanaingia sasa misikitini. Na wakifika ndio kitu cha kwanza wanaanza kuuliza mapato na matumizi. Mwaka mzima hatukuwaona. Sasa ikifika Ramadhani hata wale waliokuwa wanaswali kwenye zile swafu sasa hawataonekana. Wale waliokuwa wanaswali kila siku kutawadha watakuwa wanasubiri mpaka saa nyingine swala inasimama. Wale jamaa sasa wameingia kwenye msikiti wao. Na hao wakifika kazi ya kwanza huwa ni kujua mapato na matumizi. Msifanye hivyo. Mwanza ni tulivu, tuendelee kuwa watulivu na tuhakikishe mkoa wetu unaendelea kushika nafasi katika dini na dunia yetu kwa maana ya kujiletea maendeleo. Pia niwaombeni kupitia hadhara hii, tunao utamaduni ndani ya mkoa wa Mwanza. Utamaduni wetu ni kuiombea nchi yetu amani. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Naelekeza na kuwataka mashehe zangu wa kata, maimamu wa misikiti, mashehe wa wilaya, simamieni kuendelea kuiombea nchi yetu amani, kuiombea nchi yetu utulivu. Hususan tumuombee sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu ambarikie na amuhifadhi. Lakini Mungu ajalie uchaguzi upite salama. Na tumuombee mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Mwenyezi Mungu aendelee kumuhifadhi yeye na wasaidizi wake wale ambao wanamsaidia kwa nia njema ya kulipeleka mbele baraza. Mwisho kabisa, nawashukuru sana bodi ya Mwenye Baraka, na niwaambie Mwanza ni njema na maeneo kama haya tunayo mengi. Endeleeni kuzungumza na Qatar Al-Khairia, wanaweza kuendelea kuja Mwanza. Nimesema wazi kwamba mmewekeza sana Pwani, mmewekeza sana Dar es Salaam, inawezekana Zanzibar, labda Tanga, na sisi watu wa bara huku Wasukuma Maeneo tunayo na dini tunayo. Tunawaombeni sana mtukurubie Mwanza. Akhiran nurahibukum wa natamanna lakum ziyarati mutaaddida fi hadhihi almuhafadha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni maneno mazuri kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Naamini kwa haya aliyoyasema yanatufanya tumuombe Program Manager Sayyid Shujat Ali Shah. We need to hear something from our guest. So Sayyid Shujat, say something.
Once again, thank you so much to Sheikh and to our guest from Muini Baraka. One thing I would like to add here, like the women community, our sisters and mother and our daughters should have the same participation as our brother there. So they are equal participant into this, in praying and in learning Quran. And thank you so much for all of you. And we really appreciate your efforts. Now I'll invite Mr. Amjad Tahan to give you some his valuable remarks. Thank you.
Amesema kama alivyotangulia mwanzoni kusema anawashukuru wote na anaendelea kuwakaribisha watoto wote waje kusoma hapa na kujifunza. Lakini pia anamkaribisha kiongozi wake ili aweze kuzungumza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dear brothers and sisters, my community, respected sheikhs and scholars, starting from the village, community, district and region, Muaini Baraka Islamic Foundation. It is really my pleasure today to attend this inauguration of this nice and beautiful center that inshallah will serve the community and will make your worship and your activities in the religious side easy and feasible. I want to touch your hearts. Sheikh Hassan just read in his speech a verses from Quran, إِنَّمَا يَعْمُرُ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Since I know the Arabic language, I want just to let you think about something that is very nice about the meaning of Quran. The word ya'muru, and we have another word in Arabic called yu'ammir. Yu'ammir means build, construct, while the word ya'mur means to give a soul, to revive. Man yu'ammir, who build or who construct, usually one person or a group of people who hold the money, who hold the power, who have the resources. But man ya'mur, who give the soul, is everyone. Anybody who had a faith in his heart. Man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Anybody who can pray, who can perform the duties towards God, towards Allah, he is one of the man ya'muru masajid Allah. I pray that all of us to be one or the selected ones of the people who are ya'muru masajid Allah. Say Ameen. Inshallah, Allah will wrote us and recorded us as the people who are not afraid only except for Allah. Lam yakhsha illa Allah.
Inshallah أن يكتبنا من المهتدين. Jazakumullahu khairan. Thank you for your listening, and inshallah, as Sheikh Hassan asked us for some extra activities or extra projects in the future, this all will be considered. We will try our best to serve our communities and our people in Tanzania. Thank you all.
Allahu Akbar. Kwa ufupi kidogo tafadhali endelea kusema yale ya mgeni wetu.
Okay. Amezungumza maneno mengi lakini nitazungumza kwa ufupi. Kwanza ameanza kuwashukuru, amesema nawashukuru sana ndugu zangu kwa kukutana hapa. Anawashukuru viongozi wote, amewataja hapa kwa majina. Anafurahi sana kuwepo eneo hili katika uzinduzi wa msikiti huu. Amesema ni msikiti mzuri sana. Maneno mengine aliyozungumza, amezungumzia kuhusiana alichokizungumza Shehe Kabeke kuhusiana na kifungu cha Korowani. Amezungumzia kuhusu kutoa na watu kujenga katika imani. Amezungumzia kwamba mtoaji tunajua ni mmoja, lakini pia amezungumzia kwamba kila mtu pia anaposhiriki katika imani yake au katika sala anajenga. Kwa hiyo amesisitiza kuhusiana na hilo. Kitu kingine ambacho amezungumzia kuhusu wanafunzi kuja kusoma. Amesisitiza sana ambavyo tutakavyoanza watoto wadogo waje kusoma. Kitu kingine ambacho amezungumzia ni kuhusiana kwamba amepokea maelezo yote aliyozungumzia kiongozi wa foundation. Amesema yote ameyapokea na wana mipango mingi tu na watayafanyia kazi na kuendelea kusaidiana kuleta umoja hapa Tanzania. Lakini pia kwa mwisho amemalizia kusema kwamba anafurahi na anashirikiana na sisi. Asanteni.
Ni hivyo uzinduzi namna jinsi ambavyo umefanyika. Sasa twende tukasikilize baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu katika eneo hili la Luchelele, akiwemo shekhe wa kata ya Luchelele. Anazungumza nini? Amepokea vipi uzinduzi huu kufanyika katika eneo lake na ujenzi wa msikiti huu kufanyika katika eneo lake?
Kwa majina naitwa Saidi Omar Hamisi. Mimi ni shekhe wa kata ya Luchelele, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili ambalo ametujalia katika kata yetu, katika mtaa wetu wa Shadi tumepata kituo ambacho kitakuwa ni kituo muhimu katika uendelezaji wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, na tunashukuru watu wa Mwinyi Baraka Islamic Foundation kushirikiana na watu wa Qatar Charity kwa kuweza kutuelekea kituo hichi katika maeneo yetu haya ya Shadi. Tunasema alhamdulillah.
Pengine mmelipokea vipi jambo hili? Mmejengewa msikiti, mmepokeaje nyie kama wananchi wa eneo hili?
Hili ni moja miongoni mwa neema. Tunasema ni neema kubwa ambayo imetujilia katika mtaa wetu, na ni kipindi kirefu tulikuwa tunahangaika kupata kituo cha uimara. Kipo kituo, si kwamba hakuna, kipo kituo, lakini uimara wake vile vile na muonekano wake ilikuwa bado ni kidogo, lakini alhamdulillah kwa sasa tumepata kituo kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia neema hii.
Okay. Pengine ukiachilia mbali na kituo hiki ambacho kimejengwa kwa siku hii ya leo na kimezinduliwa kwa siku ya leo, pengine mlikuwa mnaswalia maeneo yapi na mwitikio uko vipi katika eneo hili kwenye masuala mazima ya dini?
Masuala mazima ya dini, unajua kama unavyojua katika eneo la Luchelele bado Uislamu ni mgeni mgeni kidogo. Waislamu wapo, lakini ile morali hasa kulingana na maeneo ya kufanyia ibada yanapokuwa mbali, lakini maeneo ya kufanyia ibada yanapokuwa karibu, kwa nadhani hata harakati zitaonekana kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya hatua moja kubwa katika mtaa wetu wa Shadi huko.
Okay, pengine unaweza ukawa na neno lipi kwa Mwinyi Baraka Foundation ambao wamehakikisha jambo hili kulikamilisha?
Kubwa kwa Mwinyi Baraka Foundation, kwanza tunawashukuru kwa kufikiria kwamba katika eneo letu linastahiki kuwa na kituo cha namna hii.
Na ni kweli ilikuwa ni mahala pake. Kwa hiyo tunaomba kwamba isiishie hapa, sababu katika eneo la kata yetu la Luchelele kuna sehemu nyingi ambazo zinahitaji huduma ya namna hii. Kwa hiyo tunaomba pale tutakapopata fursa ya kupata tena wasaa wa kuweka kituo kingine cha namna hii, basi tunaomba wafanye hivyo kushirikiana na taasisi ya Qatar Charity.
Okay, lakini tutazame kunako waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo hii. Pengine wewe ndo ni shekhe wa kata hii, unaweza ukazungumza neno lipi kwa waumini baada ya hiki ambacho kimekamilika kwa siku ya leo?
Kubwa kwa waumini, nilikuwa nawaomba kwamba watoe ushirikiano katika jambo hili na walete vijana, kwa sababu tayari kituo kipo na mwalimu yupo. Kwa hiyo kubwa tunaomba wasiwaike vijana wapo, tunaamini vijana wapo kwa sababu wapo mashuleni tunawaona. Kwa hiyo tunaomba wakazi husika wa eneo hili waweze kuwaleta vijana katika madrasa hii na msikiti huu ili kuweza kufanya ibada kama kawaida na kujifunza dini yao. Asante.
Kwa jina naitwa Fatina Ramadhani, mkazi wa Luchelele, Kasamiko.
Pengine umelipokea vipi jambo hili la uzinduzi wa msikiti ambalo limefanyika muda mchache uliopita?
Jambo hili tumelipokea kwa furaha sana, yani tumeshukuru sana sana sana. Tulikuwa tunahangaika na ibada, lakini sasa hivi tumepata msikiti. Inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Kabla ya uzinduzi wa msikiti huu, pengine eneo hili mlikuwa mnaswali wapi?
Eneo hili tulikuwa tunasali juu hapo Shadi.
Okay, pengine unaweza ukazungumza nini kwa wazazi na walezi, maana uzinduzi umefanyika hii leo na tumeona kuna eneo la madrasa kwa watoto. Pengine unaweza ukazungumza nini na mzazi?
Mimi wazazi wenzangu nawaomba tuwahimize watoto wetu, tuwalete, tuwaandikishe madrasa ili wasome vizuri, wamjue Mwenyezi Mungu.
Okay, asante sana.
Asante.
Sasa tumsikie hapa kiongozi ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya hii kuona ni nini ambacho atakachokizungumza mara baada ya zoezi hili kufanyika katika wilaya yake. Habari vipi, heshima yako?
Salama, mimi sijambo. Kwa majina naitwa Fredrick Kitwara, ni afisa mtendaji wa kata ya Luchelele.
Okay, na je, umemwakilisha mheshimiwa.
Nimemwakilisha mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana.
Okay, jambo hili limefanyikia katika wilaya hii ya Nyamagana na ni jambo jema kabisa la uzinduzi wa msikiti. Pengine unaweza ukazungumza nini kwa niaba ya mkuu wa wilaya?
Mimi cha kwanza nimefurahia sana kukamilika kwa msikiti huu, ambapo kwa sasa hivi tunaelekea kuwa na misikiti mitano yenye hadhi nzuri unaofanana huu katika kata yetu ya Luchelele. Ni maendeleo makubwa. Kuwepo kwa taasisi hizi za kidini, ikiwepo kituo chetu hiki cha Kiislamu katika mtaa wa Shadi, naamini itatusaidia sana katika kuliombea taifa hili liendelee kuwa na amani.
Okay. Lakini tutazame kunako baadhi ya maneno yamezungumzwa hapa kuhusiana na masuala mazima ya malezi, kuhakikisha kwamba basi wazazi wanawapeleka eneo la madrasa basi wanafunzi waweze kufundishwa zaidi. Pengine unaweza kuzungumza vipi kuhusu swala zima la malezi kunako masuala mazima ya dini?
Swala la malezi katika masuala la dini, mimi naweza nikasema liko vizuri, lakini nafarijika kwa kupata kwa kituo hiki, maana yake kitaendelea kutuongezea chachu katika upande wa malezi. Tunazo taasisi za Kikristo na zenyewe malezi yanafanyika kwa vijana, lakini naamini sasa elimu itaongezeka zaidi baada ya kupata kituo hiki kingine kipya.
Tumeona taasisi hii ya Mwinyi Baraka Islamic Foundation na taasisi ya Qatar Charity zimeshirikiana kuweza kutengeneza eneo ama kujenga msikiti ili kuhakikisha kwamba waumini wa dini ya Kiislamu wanapata eneo sahihi kabisa la kuweza kuabudu. Pengine unaweza ukazungumza neno lipi kwa taasisi zingine kuhusiana na jambo la dini, maana taasisi zingine zinaonekana ziko nyuma sana.
Ninachoweza nikasema kwamba mara zote kitu kizuri huwa tunaiga. Kwa hiki kilichofanyika mahali hapa ni mfano mzuri sana kwa taasisi zingine za dini. Ujenzi wa makanisa na misikiti ni kazi ngumu, lakini mkishirikiana hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, tuendelee kushirikishana katika ujenzi wa taasisi za dini ili tuzikamilishe kwa wakati. Inapowezekana au inapolazimika, hata wafadhili wetu wa nje tuwashirikishe.
Okay. Pengine una rai ipi kwa waumini? Waumini najua ni wazazi pia, kunako masuala mazima ya elimu kwa watoto wao, elimu ya dini ya Kiislamu. Pengine unaweza ukazungumza nini au rai ipi ambayo unaweza ukatoa kwa wazazi zaidi?
Rai yangu kwa wazazi, Kwanza kwa upande wa taasisi za dini, ninapoongelea taasisi za dini maana yake nimeongelea taasisi za Wakristo na taasisi za Kiislamu. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja, maana lengo letu ni moja la kulea jamii nzima kwa ujumla, tuwe na maadili mema na tuendelee kuliombea taifa, tuendelee kuwa na amani.
Okay, asante sana. Kumbushe pengine majina yako.
Majina Frederick Kitwara, mtendaji wa kata ya Luchelele.
Okay, ni namna hiyo mtazamaji wa Radio Iqra FM Mwanza. Umetoka kumsikia hapa afisa mtendaji wa kata hii ya Luchelele akizungumza vizuri zaidi. Kwa naamini kabisa haya yote aliyoyazungumza inapaswa kuweza kuyafanyia kazi zaidi. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada hapa. Jina langu naitwa Jumaa Salum.
Iqra FM.